Kule Bocco. Sasa ni usiku, tuseme kumekucha. John Raphael Bocco, tunatambua kwa nini ashangilii sana, hilo linafahamika, lakini hiyo haisababishi kutokusema kwamba anaitanguliza Simba hapa. Mpira uliorushwa na kipa ukapotea ule, ukamkuta Kahata akaitumbukiza ndani. Kichwa kile kama madume ya mbuzi anapopigana ndo alivyofanya Bocco, akapiga mpira akiwa anautazama, akufunga macho, akautumbukiza nyavuni, kipa akiwa ametoka.
John Raphael Bocco, yes papa. Achana na stori za Papa Mwinyi za hela, leo tutamwangazia kiundani Papa John Bocco nje ndani. Ukitaja jina la Bocco bila shaka wadau wa soka watakuwa wanalikumbuka kwa vitu vingi. Kwanza tukumbuke kuwa huyu ndio mfungaji bora wa muda wote wa ligi kuu Tanzania bara, tayari ameshatia kambani zaidi ya goli 100. Nikikwambia John Bocco ndiye mfalme wa Azam licha ya kuondoka klabuni hapo mwaka 2017, sidhani kama utakataa. Azam wenyewe wanaelewa vyema kuwa waliuza SMG na kununua mapanga kuingia vitani. Ukiachana na misimu iliyopita, msimu huu Bocco ameweka kambani goli 7. Huu ni wastani mzuri kwake, kwani karibia nusu ya msimu amekuwa majeruhi na amerudi hivi karibuni tu. Magoli hayo yamemweka katika nafasi ya pili ya ufungaji bora wa Simba akiungana na Deo Kanda na Hassan Dilunga, huku Meddie Kagere akiongoza ligi akiwa na magoli 19 mguuni. Kama kumbukumbu zangu na zako zitaenda sawa, basi utakumbuka kuwa Kagere amecheza mechi nyingi zaidi huenda kuliko hata mchezaji yeyote wa Simba msimu huu. Yeye alianza kwa Aussems na hadi sasa kwa Sven Vandenbroeck alikuwa akicheza mechi zote wakati Bocco alipokosekana. Usimchukulie poa John Bocco, huyu ni bonge la mshambuliaji. Hii inaonyeshwa na thamani yake sokoni, kwani kwa mujibu wa tovuti ya Transfer Market, Bocco alinunuliwa na Simba Julai mosi akiwa na thamani ya milioni 40, lakini hadi sasa thamani yake ni zaidi ya shilingi milioni 390 za Kitanzania. Tafsiri yake ni kwamba Bocco anapanda thamani kila siku, yani kila msimu thamani yake inaongezeka kwa milioni 116. Brandi pekee, yani kuchezea Simba, sio sababu pekee ya thamani yake kupanda kwa kasi. Mimi naamini kiwango chake ndani ya Simba ndicho kinachomata zaidi. Acha tuangazie kiundani kwa nini thamani ya Bocco inapanda kila kukicha. Hapa tutachimba kiundani. Bocco dimbani huwa anafanya nini? Kupitia hapa utajua kwa nini Sven mara nyingi amekuwa akimwanzisha Bocco peke yake kama striker kuliko kumwanzisha na Meddie Kagere. Uchambuzi huu utakuonyesha jinsi gani Bocco anaweza kuwekewa mazingira ya kufunga zaidi magoli na katika mifumo fulani ya kiuchezaji. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kiuchezaji, Bocco ni mshambuliaji wa kati, muda mwingine akitokea pembeni kulia na kushoto kulingana na mkao wa mshambuliaji mwenza. Chini ya Sven, mara chache Bocco hucheza kama mshambuliaji wa kati akiungana na Meddie Kagere katika mfumo wa 4-1-3-2. Katika mfumo huu, Bocco na Kagere hushindwa kusimama kati kama washambuliaji wa mwisho, badala yake hukimbilia pembezoni mwa uwanja ambako mara nyingi huwa kuna nafasi. Nafasi hizi hutokea mara kwa mara pindi Sven anapoingia na viungo wa kati kama Francis Kahata na Miquissone juu ya Clatous Chama na Jonas Mkude. Hii hutokana na sifa za ndani za Miquissone na Kahata ambazo ni kushindwa kuyatumia maeneo ya pembeni, badala yake kuachia mabeki wa pembeni kuyatumia pindi Simba inapoanzisha shambulizi taratibu kuanzia nyuma. Hii ni tofauti sana pindi Simba inapoamua kushambulia kwa kushtukiza, kwani walazimisha Bocco na Kagere kwenda pembeni ili kupokea mpira kutoka kwa mabeki wa pembeni na hata kuyatumia maeneo ya wazi kulia na kushoto. Mshambuliaji kukimbilia pembeni sio tatizo, bali shida ipo kwenye sifa za msingi za wachezaji husika kama kukosa kasi na uwezo wa kupiga vyenga kwa kasi kuingia ndani ya box la 18 la mpinzani, lakini pia uwezo mdogo wa kupiga krosi zenye macho kwa maana zinazomfikia mlengwa kwa wakati sahihi. Mikimbio hii huifanya Simba ikose standing striker eneo la kati na hata kuwakosesha magoli. Katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga bila shaka utaligundua hili, lakini pia hata dhidi ya Azam FC licha ya kuibuka na ushindi wa goli 3-2, lakini hichi kiliwagharimu pia.
Msimu huu Simba imeifunga Singida United magoli 8-0 huku safu ya ushambuliaji ikifunga jumla ya magoli 5. Katika mchezo huo kikosi kilianza hivi: Miquissone kama kiungo wa kati juu ya Jonas Mkude, pembeni ni Deo Kanda na Hassan Dilunga, huku mabeki wa pembeni ni Shabalala na Shomari Kapombe. Kikosi hiki kiwalazimisha Kagere na Bocco kubaki katikati bila kukimbia pembeni, kwani Dilunga na Kanda waliyatumia maeneo ya pembeni muda wote, lakini pia mabeki wa pembeni walikuwa wakioverlap. Kanda na Dilunga waliingia ndani kuungana na Kagere na Bocco eneo la mpinzani na kujaza uzito wa wachezaji wanne katika boksi la Singida United. Magoli yote aliyofunga Deo Kanda ni matokeo ya kuyatumia maeneo ya pembeni na mikimbio ya ndani kama mshambuliaji pindi mabeki wa pembeni wanaposhambulia. Baada ya Sven kugundua hili, akawa anaanza na mshambuliaji mmoja ambaye ni John Bocco katika mfumo wa 4-5-1. Acha tumtazame Bocco katika mfumo huu anachezaje tukilinganisha na mfumo wa 4-1-3-2, yani akiungana na Kagere kama washambuliaji. Katika mfumo huu Bocco huonekana yuko timamu zaidi kwa kufanya mikimbio mbalimbali katika vipindi vyote vya mchezo, yani kujilinda, kushambulia na vipindi vya mpito. Wakati wa kushambulia, Simba inapokuwa na mpira eneo la kati, Bocco hushuka chini kuungana na Miquissone na Kahata. Lengo ni kuisapoti timu kumiliki dimba na kuwapa nafasi nzuri mabeki wa pembeni kushambulia kwa kuoverlap. Hapa namaanisha Bocco akishuka chini uongeze idadi ya wachezaji eneo la kati na kuilazimisha timu pinzani kujikusanya eneo moja la uwanja na kumruhusu beki wa pembeni wa Simba kushambulia upande mwingine. Baada ya kutimiza hili haraka haraka, Bocco hujitahidi kufika katika boksi la mpinzani na kupokea cross kwa kushuti au kupiga kichwa. Lakini pia huwa inatokea mara nyingi pindi Bocco anaposhuka chini huwapa uhuru Miquissone, Chama na Kahata kufanya mikimbio katika maeneo ya wazi nyuma ya mstari wa mabeki. Hii kutokana na mabeki wengi wakati wa timu pinzani kutembea na Bocco na kuacha mapengo makubwa kati yao na mabeki wa pembeni na kutoa mianya kwa viungo wa Simba kushambulia bila kuwekewa presha kubwa. Mbinu ya pili anayotumia Bocco ni kuyatumia maeneo ya pembeni mwa uwanja pindi mabeki wa pembeni wanapokuwa bado hawajafika katika maeneo hayo. Tofauti na Kagere, Bocco huwa hapigi krosi, badala yake hutoa pasi moja ndani na kisha kukimbia katika boksi la mpinzani ili kupokea pasi ya mwisho au mpira wa pili, yani second balls. Mfano ni dhidi ya Azam alifunga goli la namna hii. Mbinu ya tatu ni kushambulia kwa kushtukiza. Bocco ni mzuri wa kushambulia kwa kushtukiza hata kama mpira utakuwa katika uwanja wa chini, yani lower zone. Yeye huhakikisha anakaa katika maeneo ya wazi akiwa kama mchezaji wa pili kupokea pasi baada ya kupokonya mpira kutoka kwa wapinzani, kisha kukimbia na mpira haraka huku akiwasubiri wachezaji wenzake kufika katika maeneo husika na kutoa pasi ya mwisho na kuzaa goli. Katika mechi dhidi ya Mwadui, Bocco alimtengea mpira mzuri Hassan Dilunga na kufunga goli ikiwa ni matokeo ya mikimbio hii.
Eric Nkosi wanasogea Simba, tuone kama anaweza kubadilisha jaribio hili kuwa mpira wa kushambulia kwa kushtukiza. John Raphael Bocco, nafasi kwa Simba imetengwa chini, Hassan Dilunga! Nani alisema kwamba Simba wanaweza kushikwa sharubu wakiwa kwenye nyika ya nyumbani? Anatanabaisha kwamba anajua umwamba, wakati Mwadui tayari ameruhusu bao la kwanza. Anarejesha tena mchezoni, counter attack nzuri sana ikianzia kwa Luis Jose Miquissone. Angalia ukubwa ambao aliutumia John Raphael Bocco, chini kwa chini. Hassan Dilunga hakuwa na yana zaidi ya kukwamisha mpira ule kambani, na Simba wanatangulia mbele rahisi sana.
Acha tumtazame wakati wa kujilinda. Ni mara ngapi humwona Bocco akifanya madhambi katika eneo la Simba la kiulinzi? Achana na washambuliaji wanaolinda wakati wa kona, Bocco huhusika katika ulinzi wakati wote wa mchezo. Hushuka chini haraka iwezekanavyo na hata kuungana na safu ya ulinzi kuisaidia ulinzi. Katika mechi dhidi ya Yanga, Bocco alifanya hivi. Yaani kuna wakati yeye alikwenda kutoa mpira na kuzaa kona ikiwa ni juhudi zake za kublock shuti la mpinzani. Katika hili Bocco anafuata kanuni ya msingi pindi mchezaji anapopoteza umiliki wa mpira. Kwanza ni kuhakikisha anambana mchezaji mwenye mpira. Pili ni kutompa nafasi na muda mwingi wa kufanya maamuzi, na tatu ni kuwakaba wale wanaotarajiwa kupokea pasi hiyo. Hii ndiyo siri ya Bocco kuonekana anafanya madhambi kama sehemu ya ulinzi. Ukiachana na majukumu haya, Bocco ni mzuri sana kusapoti mashambulizi ya kushtukiza, yani counter attacks. Katika hili acha tumwangazie hasa katika mechi dhidi ya Mwadui FC.
Naitaja Mwadui kwa sababu ndiyo mechi ambayo Simba ilishinda goli 3 na zote zikiwa ni matokeo ya counter attack. Magoli yalikuwa ni ya kushtukiza kutokana na mfumo alioingia nao Simba wa 5-4-1. Katika mfumo huu Simba walishambulia pembeni mwa uwanja kupitia kwa Shabalala na Kapombe, huku Dilunga na Miquissone wakiongeza kasi eneo la kati wakitokea pembeni, huku Ndemla na Fraga wakikata umeme eneo la kati. Hivyo Simba ilikuwa ikishambulia ikiwabakiza mabeki wake watatu nyuma ambao ni Erasto Nyoni, Pascal Wawa na Kenneth Wilson Jumaa. Bocco alishuka chini na kuwapa mianya Dilunga na Miquissone kuingia katikati ya eneo la hatari. Kisha Bocco huingia katika eneo la hatari bila kukabwa na yeyote. Lakini pia Bocco alishuka chini wakati wa kujilinda na kushambulia kwa kasi pindi wanapopokonya mpira kutoka kwa maadui. Bocco anaweza kufanya haya yote kutokana na sifa mbalimbali alizokuwa nazo. Kwanza ni umbo lake, yani ni mrefu. Hii humsaidia kufunga magoli mengi ya vichwa, lakini pia kuzuia mipira hewani. Pili ni nguvu alizokuwa nazo. Nguvu hizo humfanya aweze kuamudu mabeki wakati wawili wa timu pinzani na kuwapa nafasi viungo kuingia katika nafasi za wazi kati ya mabeki wa kati na pembeni. Tatu ni uwezo wake wa kushuti sehemu finyu na kutoa pasi sahihi. Sifa hizi zote zinamfanya Bocco kufiti katika mifumo mingi ya kocha Sven na kumpa matokeo. Acha tuone, je, Bocco acheze na nani ili kufunga magoli mengi zaidi? Jibu ni hili hapa. Tangu Bocco atoke majeruhi, ameanzishwa na Sven katika mechi 19. Mechi yake ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Ndanda iliyochezwa Disemba 31 mwaka 2019. Katika mechi hiyo Sven alimwanzisha peke yake kama mshambuliaji wa mwisho, huku Ibrahim Ajibu akicheza kama second striker, Shiboub kama kiungo wa kati, huku Mkude na Ndemla kama viungo wa ulinzi. Takwimu zinaonyesha kuwa amefunga jumla magoli 4 akicheza kama mshambuliaji peke yake, huku Clatous Chama akiwa kama mshambuliaji wa pili katika mfumo wa 4-4-1-1. Michezo aliyofunga ni dhidi ya Polisi Tanzania na Azam goli 1-1, huku dhidi ya Mbeya City akiweka kambani goli 2. Hii ni tofauti kabisa endapo Bocco ataanza na Kagere kama washambuliaji wawili katika mfumo wa 4-1-3-2, kwani amefunga magoli 3 pekee dhidi ya Mtibwa Sugar, Lipuli na Singida United. Takwimu hizi zinaonyesha kuwa Chama ndio mchezaji mzuri wa kuunda muunganiko mzuri na John Bocco kuliko hata Meddie Kagere. Tumwangazie kidogo Chama ucheza vipi na John Bocco na kuipa Simba matokeo chanya. Katika mfumo wa 4-4-1-1, wakati wa kushambulia Chama hushuka chini zaidi hadi kwenye eneo la kiungo wa ulinzi kuchukua mipira na kusapoti umiliki wa mpira. Muda huo hushuka na kiungo wa ulinzi wa timu pinzani akiwaacha juu John Bocco na mabeki wawili wakati wa timu pinzani. Bocco naye hushuka chini ili kuwavuta zaidi mabeki hao wakati ili kuwapa nafasi mabeki wa pembeni wa Simba kuoverlap pembezoni mwa uwanja. Chama akishaupata mpira mara nyingi hurudisha kwa Mkude na Mkude kupiga pembeni mwa uwanja, huku Bocco tayari hujongea kwa kasi kuelekea eneo la box la mpinzani, kisha huungana na Chama na kuunda mstari mnyoofu ili kujipa uwezekano mzuri wa kufikiwa na krosi kutoka kwa beki au winga. Kiufundi mikimbio hii huitwa combined movement, yani mpira ukiwa katikati mwa uwanja Chama na Bocco hukaa kingazi, Chama hushuka chini na Bocco hubaki juu, yani hukaa mstari wa wima. Lakini mpira ukiwa pembeni, Chama na Bocco hukaa mstari mnyoofu. Hiki ndicho huwapa wakati mgumu zaidi mabeki wa kati katika kufanya maamuzi, hasa wakati wa kukaba, kwani wote huchezea kati na kuweka uwiano sawa wa wachezaji, yani 2 against 2 pindi Simba inaposhambulia. Lakini pia takwimu zinaonyesha katika mechi nyingi Bocco alizoanza na Kagere kama mshambuliaji, Sven amekuwa akianza na kiungo mmoja wa ulinzi, huku akianza na Chama Sven huanza na viungo wawili wa ulinzi. Tafsiri ya hili ni kwamba viungo hao wa ulinzi, mmoja atakuwa na jukumu la kupanda na kushuka. Akipanda huungana na Chama aliyeshuka kupokea mpira, lakini wakati wa kushambulia hushuka chini na kuungana na kiungo mwenza wa ulinzi. Sven huanza na mbinu hii ikiwa ni mikakati ya kumfanya Chama kutumika zaidi kushambulia kuliko kulinda. Hii ni dalili kuwa Chama sio kiungo tu, lakini pia ni mshambuliaji tena anayejua kutengeneza nafasi na wakati mwingine kufunga kabisa. Uwezo mkubwa aliokuwa nao mguuni ndio siri kubwa ya kufanya haya yote. Kwanza ni uwezo wake wa kumiliki mpira, kupiga pasi, kasi yake na kufunga magoli. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie, uchambuzi huu umekuridhisha? Kama ndiyo, na kuomba subscribe na kisha bofya alama ya kengele. Hapo utakuwa umeniunga mkono. Hadi siku nyingine, kwa heri.